Naitwa Pastor John Gatata wa Gospel Outreach pale Salgaa. Kanisa letu liko Salgaa, ukitoka Nakuru ukielekea kwa Nakuru Eldoret Highway, kabla hujafika Salgaa kuna hoteli inaitwa Pems Lodge. Hapo tu mbele kidogo, mkono wa kulia, utaona kanisa letu la Gospel Outreach. Umekaribishwa kujiunga na sisi. Ibada zetu ni siku ya Jumapili, kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 7 za mchana, na hata pia tuna ibada ya katikati ya juma kuanzia saa 11 hadi saa 12:30. Mungu awabariki mnapojiunga nasi. Na leo nimekuja kwenu na ujumbe juu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Wapendwa, tunajua kwamba ingawa korona na mambo yake imejaa katika mawazo ya watu, lakini Wakristo lazima tuelewe ya kwamba sikukuu ya muhimu sana na sherehe ya muhimu sana ambao kama Wakristo hatufai kusahau ni juu Yesu Kristo alipoangikwa msalabani, akauawa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, na sasa ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hiyo ni jambo la muhimu sana kama Mkristo, maana hapo ndio tumepatikana. Bwana asifiwe sana. Wacha tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 12. Basi ikawa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua akiwa wafu hawakufufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Bwana asifiwe sana. Paulo anaandika habari fulani juu ya kufufuka kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kufufuka kwa Yesu ndiye nguvu ya Injili ambayo tunahubiri siku ya leo. Kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. So kufufuka kwa Yesu kunaipea nguvu mahubiri yetu. Bwana asifiwe sana. Yesu tu ndiye kiongozi wa dini ambaye hayumo makaburini, maana Yesu alifufuka. Hao viongozi wengine wote ambao walianza madini wako kwa makaburi yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tukue na nguvu na kufurahi na kwa kujua ya kwamba Kristo aliweza kufufuka. Bwana asifiwe sana. Pia kufufuka kwa Yesu kunaipea nguvu imani yetu kama Wakristo. Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Tunaamini nini? Lakini kwa sababu Kristo aliweza kufufuka, wapendwa, tunajivunia imani yetu siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wapendwa, tuelewe ya kwamba kufufuka kwa Yesu kuna umuhimu mkubwa sana kwetu sisi wa Kristo. Hii kana kwamba hatuwezi kukaa na kuangalia tu. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ni kwamba kufufuka kwa Yesu kunawapea wafu waliokufa mbele yetu tumaini, na hapo Wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. In other words, kama Kristo hakufufuka, wao nao wangepotea. Lakini kwa sababu Kristo amefufuka, kuna tumaini ya kwamba na waliokufa mbele yetu watafufuka na kwenda kumlaki Yesu pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Inanitia nguvu kujua ya kwamba kufufuka kwa Yesu kumenipea matumaini. God is a promise keeper. Mungu anaweka ahadi. Mungu akisema kitu ni lazima atafanya. Maana habari ya kuzaliwa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwake Yesu. Bwana asifiwe sana. Matthew 16 verse 20. Biblia inasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Yesu anaanza kuelezea safari yake, kwa sababu safari yake ilikuwa imepangiliwa na Mungu. Lazima mimi niende kwa sababu ni lazima ifanyike. Matthew 17 verse 22. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua na siku ya tatu atafufuka. Bwana asifiwe sana. Yesu aliishi kusema ya kwamba kufa atakufa, siku ya tatu atafufuka. Kile nataka uone hapa ni kwamba kila kitu ambayo Mungu alisema ilikuja kufikia. Bwana asifiwe sana. He is a promise keeper. Alitangaza na aliahidi Yesu atazaliwa, atauawa na atafufuka, na hiyo ilitendeka. Bwana asifiwe sana. Kuna mifano mingi katika Biblia Mungu alinena na ikatendeka. Moja ni Sara. Bwana asifiwe sana. Sara, Mungu alinena naye akamwambia Ibrahimu, utakuwa baba wa taifa, na Sara pia atakuwa mama wa taifa. Ijapokuwa ilikuwa inaonekana kama haiwezekani, lakini wapendwa, ilikuja ikatimia. Siku moja Sara alipata mtoto, na kutoka huyo mtoto uzao wake ukaanza kuendelea. Kufa na kufufuka kunadhihirisha wazi ya kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Mwanzo 45 mstari wa 3. Yusufu akamwambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado. Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akamwambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Ninataka kusema hivi ya kwamba wakati Mungu anapanga mambo, pia shetani huwa anapanga mambo. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anapanga mambo na shetani naye anapanga mambo. Joseph, Mungu alikuwa amekusudia akuwe mkuu sana, naye shetani amepitia kwa ndugu zake wakaenda kumuuza. Lakini baadaye mahali tunasoma tunaona sasa wamekwisha kuja Misri, mahali Joseph alikuwa mkuu, na anawaambia bana, msijali, mimi ndiye ndugu yenu mliyeuza, lakini msijali na msiwe na huzuni kwa moyo, kwa sababu Mungu alipanga iwe hivyo ili mimi nije niwaokoe. Bwana asifiwe sana. Kila mpango Mungu anapanga huwa ni mpango wa kuokoa. Bwana asifiwe sana. Hata leo hii tunajua ya kwamba Mungu ako na mpango wa kutuokoa. Shetani anaweza kuwa ametupangia ya kwamba ataleta korona kumaliza ulimwengu wote, ameweka hofu kwa kila mtu. Lakini wapendwa, leo ninakupea tumaini Ya kwamba japo shetani amekusudia hivyo, Mungu ana mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Mungu anatuwazia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo ya Mungu ni mambo ya kuokoa. Wapendwa, tujue Mungu ako na mpango wa kuokoa ulimwengu. Mungu ako na mpango wa kutuondoa kutoka janga hili la korona. Jambo la tatu ni ya kwamba Mungu ndiye ako na the final say. Bwana asifiwe sana. Matthew 27 mstari ule wa 62 inasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu na makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku 3 atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi ilindwe sana, hata siku ya tatu wasije wanafunzi wake wakamuiba na kumwambia na kuwaambia watu amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akamwambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama na kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba Mungu ndiye ako na jibu la mwisho. Neno la Mungu tumesoma vizuri sana. Hao watu hata baada ya Yesu kumuua na amepelekwa kaburini, Mafarisayo wameenda kwa mkuu akamwambia, unajua nini? Huyu jamaa kulingana na vile alikuwa anasema atafufuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe fanya hivi ili mtu, unajua wale wanafunzi wake wanaweza kuja waibe ule mwili na waende waseme ati ya kwamba alifufuka, na hiyo udanganyifu ya pili itakuwa kubwa kuliko ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni dunia inapanga. Lakini wacha niwaambie, walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake ndio sasa wamempea nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akaambiwa, enda peleka na askari, peleka hata na jiwe, na hiyo yote haikuzuia Yesu kufufuka, kwa sababu Yesu Mungu alikuwa amenena akasema atafufuka. Wapendwa, kile Mungu amekusudia na maisha yako, hata kama shetani atajaribu kukizuia namna gani, Mungu ndiyo ako na final say. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ni kitu gani Mungu amesema juu yako, sijui ni kitu gani Mungu amekupangia, lakini shetani anajaribu kupinga. Wapendwa, nataka kukuambia hivi siku ya leo ya kwamba yeye Mungu ndiye ako na final say katika jina la Yesu. Leo ninakuombea ukiwa nyumbani ya kwamba makusudi ya Mungu yatatimia ndani yako. Adui wapende wasipende. Kuna wale walisema hakuna mahali unaenda, lakini Mungu anasema unaenda. Kuna wale wanasema wewe kwisha, lakini Mungu anaona umeinuliwa. Wapendwa, leo nataka ujue hivi ya kwamba kile shetani amekusudia haitafaulu. Kile Mungu amekusudia maisha yako itafaulu. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu angezuia kufufuka kwa Yesu Kristo, hata shetani mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hata na askari wakachukua jiwe kubwa wakaenda wakalinda nayo na wakaweka muhuri, na hiyo yote haikuzuia. Bwana asifiwe sana. Ndugu za Joseph walifikiri wamemaliza habari yake, baadaye wanakutana na yeye, ndiye alikuja kuwaokoa. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Daudi anasema katika Zaburi 27 mstari wa 10 ya kwamba when my father and mother forsook me, then the Lord will take me up. Ya kwamba japo mama na baba yangu wataniacha, lakini Mungu ndiye atakayenichukua. Bwana asifiwe sana.
Wakati huu wa tisho ya korona, wapendwa, afadhali tuanguke kwa mikono ya Mungu katika jina la Yesu, maana yeye ndiye ako na final say. Bwana asifiwe sana. Watu hawana final say. Bwana asifiwe sana. They don't have. It is God who has the final say. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Job says in Job 14:14 that if a man dies, she shall live again. Bwana asifiwe sana. It doesn't matter because Christ has given us an opportunity to live again. Bwana asifiwe sana. Whatever is happening, unaweza kuwa we ni mgonjwa, unaweza kuwa unaishi mahali watu wa korona wako, lakini nataka kukupea tumaini that you shall not die, but you shall live again in the name of Jesus Christ. The other thing I want you to know, that God is always a God of new beginnings. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya. Adui akifunga chapter hii ya maisha yako, Mungu anafungua the other chapter. Bwana asifiwe sana. But I want you to know this, that the closure of a chapter is not the closure of a case. Bwana asifiwe sana. Wakati wa Noa, Mungu aliangamiza kizazi kwa sababu alikasirika na akaleta kizazi kingine. Bwana asifiwe sana. Wakati wa Samson, tunajua in the book of Judges 16, Samson baada ya kukosea mpaka akanyolewa nywele yake, akatobolewa macho, nywele zikaanza kumea. Samson bado alirudi akalipiza kisasi. Bwana asifiwe sana. There is always a new beginning, and it is my prayer that at this time, wakati ulimwengu wote uko na hofu, that we shall be able to see the direction that God is taking us. Bwana asifiwe sana. God cannot be limited by time or space. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tusione uwezo wa Mungu kama ni uwezo duni. Kulikuwa na kijana ambaye maandiko inasema alikuwa na mikate mitano na samaki wawili, lakini kupitia mikate tano na samaki wawili walilisha watu 5,000. Bwana asifiwe sana. Watu 5,000. So God cannot be limited. Wapendwa, let us see victory even at this moment. Kama vile Yesu alishinda kifo, wapendwa, tuamini ya kwamba hivyo hivyo Yesu ameinuliwa na anaenda kushinda corona 10-0. Bwana asifiwe sana. This world, siku hizi hata kuangalia news inakuweka hofu. Watu wamekufa hawa, watu wamegonjeka hawa. Until now you don't even want to see the news because the next thing utaambiwa corona iko hapo kwa mlango yako nje. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, let us have faith in God. Let us have hope in God ya kwamba no matter what happens, Bwana asifiwe sana, we are believing God is going to do something in this nation in the name of Jesus Christ. I want us to read in the book of Colossians, chapter number 2. Wakolosai 2:14 inasema hivi: akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba. Bwana asifiwe sana. We serve a God who cannot be limited. Bwana asifiwe sana. They ganged against him. They wanted to prevent his resurrection. But he resurrected. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba mahali tumesema akaifuta ile hati, ile mashtaka yote ambayo ilikuwa imeandikwa juu yako, Yesu Kristo akaifuta. Kila laana ambayo ilikuwa inaandama wewe, Yesu akaichukua.
Biblia inasema akaipigilia kwenye msalaba na akaichekelea. Bwana asifiwe sana. Akazishangilia katika msalaba huo. Wapendwa, as we observe this Easter holiday, let us observe Easter holiday kifua mbele, tukijua Yesu ameshinda yote. Bwana asifiwe sana. Yesu ameweza yote katika jina la Yesu. Now in Psalms 24, it says, verse 7, lift up your heads, O ye gates, and be ye lifted up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana asifiwe sana. Wakati huu wapendwa, ni kumruhusu Mungu atende mapenzi yake. Na ikiwa alimfufua Lazaro, Bwana asifiwe sana, ni nini ingine ambaye haiwezekani? Ikiwa alimfufua mtoto ya Jairo, yule msichana, ni nini ingine ambaye hawezi? Ikiwa alibadilisha mama wa miaka 75 akaweza kuzaa, mama huyu anaitwa Sara, ni nini hiyo ambaye huyu mtu Mungu wetu hawezi? Bwana asifiwe sana. Today I want to tell you, na nataka kuwaambia ya kwamba siku hii ya leo, wapendwa wa Kristo, tusipoteze tumaini. Tuamini Mungu ya kwamba atatenda. Bwana asifiwe sana. Tunajua kuna watu wanaghadhabika kwa sababu wanasikia makanisa yamefungwa, wengine wanashindwa tutafanya nini? Wapendwa, makanisa yaliyofungwa ni majengo, lakini wewe ndiye kanisa. Amini Mungu, endelea kuomba na utaona tumaini. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na tukiamini Mungu, hakika Mungu atatenda makuu kuliko yale ambayo tunafikiria. Bwana asifiwe sana. Isaiah 52 verse 13 inasema, tazama mtumishi wangu ametenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wengi walivyomstaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana, zaidi ya mtu yeyote wa umbo lake, zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyo wasitusha mataifa mengi. Wafalme watafumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasioyasikia watayafahamu. Bwana asifiwe sana. Wacha nisome kidogo in English. Behold, my servant shall deal prudently. He shall be exalted and extolled, and be very high. As many were astonished at thee, his appearance was so marred beyond human resemblance, and his form beyond that of a child of the child of mankind. Bwana asifiwe sana. Wakati Warumi walimaliza kumpiga, they had destroyed his flesh completely. Lakini Biblia inasema when he came out of the grave, there was no trace of brutality. Bwana asifiwe sana. So when God restores, he restores. So God is a restorer, is a perfect restorer. Yesu alikuwa wamempiga, lakini alipotoka, hata ilikuwa wakina Thomas walikuwa hawaamini kwa sababu ile mtu waliona alipigwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni Mungu ambaye wa urejesho. Ninaomba ya kwamba hata na wewe Mungu atarejesha kila kitu shetani ameiba kwako. Mungu atarejesha afya, Mungu atarejesha amani katika taifa hili, hata watu wanapobaki manyumbani, ya kwamba Mungu atakurejeshea amani. Ninaomba tu ya kwamba hata hii hofu, maana sasa watu wanaishi na uoga, ya kwamba Mungu ataondoa uoga, ataleta tumaini. Na wapendwa, wacha niseme hivi ya kwamba tuamini Mungu. Korona itakuja, itaisha, na mimi nataka kukutangazia ya kwamba wewe hautakuwa mmoja ambayo wataenda na korona katika jina la Yesu, wala watoto wako wala jamii yako. Maandiko inasema juu ya wana wa Israeli, baada ya vita walienda wakahesabu Wakasema tumehesabu watu wote na tumeona hakuna mtu amepotea, hatujapoteza mtu. Hivyo hivyo ninataka kutangaza ya kwamba japo korona itakuja na ishtue ulimwengu, lakini wewe msikilizaji unayesikia habari hii, ninakutabiria hautakuwa mmoja atakayeenda na korona katika jina la Yesu. Hata jamii yako itakuwa salama popote ulipo, hata jamii yako itakuwa salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tuamini Mungu, tuamini Mungu, tumuinue Yesu na mambo yetu itakuwa salama. Wakristo tumebaki na jambo moja tu, kumuinua Yesu na mambo yote itakuwa salama. Wewe unayenitazama, ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba uko salama. Labda uko pale unasikia ujumbe huu na haujaokoka. Wapendwa, hakuna njia ingine isipokuwa hii njia ambayo Yesu Kristo alituonyesha. Alichukua dhambi zetu akaziagika msalabani. Wote wanamwamini Yesu sasa wamefanyika kuwa wanawake. Na hata wewe unaweza kufanyika kwa kufanya jambo moja tu rahisi. Amini kwa moyo wako, kiri na kinywa chako, na utakuwa umeokoka. Hiyo ndiyo wokovu. Kwa hivyo kama uko pale na unasikia unataka kuokoka, wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Ninaomba Mfalme kwa ajili ya huyu mmoja ambaye amepeana maisha yake kwako, Bwana, upate kumwokoa, umfanye Mungu awe wako. Katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen.